Oteme. Barasigara mbatunura maisho tibaina.
Bwana, bila shaka ukisikia midundo hii ya ngoma moja kwa moja unajua Jicho la Tatu leo hii tupo katika mkoa gani. Bado tupo katika mkoa wa Kagera, kule kwa kina Batata na Bamawe. Na ndiyo maana katika Jicho la Tatu kwa takriban wiki kadhaa sasa tumeamua kukomaa nayo kwanza mpaka kieleweke. Karibu. Moja kwa moja Jicho la Tatu leo hii tunaanza kwa kumtazama Bishop huyu. Huyu ni bishop mashuhuri ndani ya Afrika na inaweza kudiriki kusema kuwa ulimwenguni kwa ujumla. Anaitwa Bishop Kibira, ambaye kupitia jina lake hilo leo Jicho la Tatu linaenda moja kwa moja ukitazama chuo hiki. Chuo kinaitwa Josiah Kibira University College. Unaambiwa kwamba hiki chuo kimejengwa kwa mabilioni mengi ya pesa, lakini mwisho wa siku hakijafunguliwa kwa kisingizio kuwa kwamba hakina vigezo. Kitu ambacho kimetufanya tubaki na maswali katika vilindi vya mioyo yetu baada ya kusikia kauli hiyo ni kwamba au waliosema hivyo walikuwa wapi wakati wote watu wanafanya hayo yote? Wamesubiri mwisho wa siku kitu kimekamilika ndipo wanakuja kusema kwamba hakina vigezo. Labda moja kwa moja tuiulize serikali yetu pendwa, hususan wizara husika, ni vigezo gani vinahitajika? Basi waviweke wazi ili wahusika waweze kuvifuata na lengo la chuo hiki kujengwa lipate kutimia. Maana kukwama kwa chuo hiki kinazidi kurudisha nyuma wilaya hii na mkoa kwa ujumla. Maana kuna baadhi ya watu kupitia chuo hiki wangeweza kufaidika kwa namna moja au nyingine. Mfano mzuri ni watu tofauti tofauti ambao walijitokeza kujenga mahoteli na mahosteli karibu na chuo hiki kipindi kikijengwa, kwa matumaini ya kwamba pale kitakapofunguliwa basi wataweza kunufaika kwa namna moja au nyingine. Lakini tukiachana na aina hiyo ya wawekezaji, kuna wale wananchi wa kawaida mkuu, ambao wao kupitia chuo hiki hiki basi wakina mama wa mtaani wangeweza kujivisha jukumu la umama ntilie. Lakini pia wapo wale vijana ambao wangefanya kazi ya bodaboda kuwasafirisha wanafunzi wetu hawa kutoka sehemu moja au nyingine. Halikadhalika wale wauza maji na aina mbalimbali ya wajasiriamali wadogo wadogo ambao wangejitokeza kufanya majukumu tofauti tofauti ambayo kwa namna moja au nyingine yangeweza kuongeza kipato, kutengeneza ajira na kufanya mkoa ukue pamoja na wananchi wake kwa namna moja au nyingine. Kutokana na sababu hizo, basi tuambieni ni vigezo gani hakijakidhi ili vifuate hawa watu wapewe kibali, chuo kifunguliwe na kazi iendelee. Lakini pia tukibaki hapo hapo, kuna Open University nyingine ambayo ni hii hapa. Aise, mimi nazifahamu Open University nyingi, lakini sijawahi ona Open University iliyopoa kama hii. Hadi nashindwa kuelewa kuna nini huku, tatizo ni nini? Lakini nilidokezwa hapo mwanzo kuwa wakati hapa panajengwa ilikuwa ni kwamba kiwe chuo kikubwa, lakini mwe kilisitishwa bana, eti kisa kimekosa walimu. Lakini kwa namna moja au nyingine, ukija kuangalia vyuo vingi hapa nchini, asilimia kubwa ya walimu wake wanatokea Bukoba. Sasa inachekesha sana hii ujue, lakini kutakuwa na tatizo mahali, tatizo tena tatizo kubwa sana. Lakini kwa upande mwingine, tukiachana na mambo hayo, katika makala za Jicho la Tatu zilizopita tulizungumzia kuhusu stendi ya Bukoba mjini ambayo ndo hii hapa unayoiona, stendi ambayo ni kero kweli kweli, lakini huwezi kuamini yanayoendelea hivi sasa mkuu, yaani ni vichekesho. Naomba nikukumbushe pia, wiki iliyopita tuliweza kuzungumzia haya machinjio ambayo hali yake na yenyewe ni kama unavyoiona. Na basi kabla sijaenda mbali zaidi, kama ilivyo kawaida yetu, Jicho la Tatu lazima tupate maelekezo ya kina kutoka kwa wazao wazalendo ambao wanaifahamu vizuri hali halisi ya hiki tunachokizungumzia. Kama kawaida yetu, tujiunge na mzalendo wetu hapa Justin Kimodoi atupe uhalisia kamili wa hayo yote ambayo nimeyazungumzia mwanzo.
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwa ndugu zangu wa Jicho la Tatu kuendelea kufichua haya maovu yaliyoko mjini Bukoba yaliyodumaisha mji wa wasomi. Pili, napenda kutoa shukrani kwa kunipa nafasi hata mimi kuendelea kuiongelea hii Bukoba mjini. Leo Jicho la Tatu nadhani Mmemulika hicho chuo cha Bishop kilichokuwa kinajengwa, kilichojengwa, kilichotumia mapesa, mabilioni ya pesa. Chuo hiki kimetumia mabilioni ya pesa na kimeachwa, kimejengwa na mpaka kikamalizika. Baada ya kumalizika, kuna wawekezaji wataka maendeleo wanaotaka kuinua elimu, walichukua pesa zao, wamekuja kuwekeza pembeni mwa chuo hicho. Kuna watu wamewekeza mabilioni, wametengeneza mahosteli, wametengeneza mahoteli. Kuna mtu mmoja kama namfahamu kwa jina la Deo, ni mtu ambaye yuko Mwanza, lakini ametoka Mwanza amekuja Bukoba, ametia mabilioni kujenga mahosteli. Sio yeye tu, na watu wengine kibao. Na kama ni hiyo serikali imeona vitu vyote vinavyofanyika hapo, na baada ya kumalizika imekuja imestop, imesema hiyo chuo hicho hakina viwango. Jamani, serikali kweli hakina viwango? Mlikuwa wapi wakati wao watu wanawekeza? Kuna sehemu gani ambako hamuwezi kuambia sasa ili kitu iwe na viwango, kwa sababu mmeshaingiza mabilioni ya mapesa? Turekebishe hii sehemu, rekebisheni hapa na hapa na hapa, afu tuwape kibali cha kufungua hii sehemu. Sehemu hii ilikuwa iweke mzunguko mkubwa wa pesa, iinue wilaya hii, kwa sababu ni watu wa sehemu mbalimbali wangekuja kuwekeza, ni watu mbalimbali wangekuja kusoma hapa, ni elimu za watu ambazo zimefukiwa hapa, ni pesa za watu zimefukiwa. Hivi Bukoba, watu wa Bukoba walikosea nini serikali yetu? Walikosea nini serikali hii? Ni pesa ziko hapo zimerundikana, zimefukiwa. Pesa za watu wamekopa mabenki, wamekuja kuwekeza pembeni ya hicho chuo, zimepotea. Jina la mtu huyu maarufu, watu hawa maarufu, jina lake limeenda kutiwa kutu, kuwekwa pale kwa kitu ambacho kimetelekezwa, ambacho kinakuwa gofu sasa. Kuna chuo kingine kinaonyeshwa kwenye hizi video, Open University. Angalia University Open za mikoa mingine, angalia quality ya hiyo Open University ya Bukoba. Mimi siwezi kuongea, nyinyi angalieni kwenye video inaonyeshwa. Unakaa unajiuliza, huko Bukoba jamani, ni nchi gani hii? Bukoba ni Uganda, ni Sudani, ni Somalia, ni Tanzania kweli? Tumetoa manunguniko yetu kuhusu stendi. Tuna kiwanja kikubwa cha stendi ambacho nilisikia wametangaza kwamba wameshatia sijui bilioni ngapi. Kuna choo kimewekwa katikati pale. Hiyo stendi iko Kakelabwa, ni kiwanja kikubwa kilitolewa ijengwe stendi ya kisasa kama mikoa mingine. Kimejengwa choo, mahesabu tunayoambiwa yametumika hapo, utashika kichwa na utakufa. Leo hii baada ya kusikia kelele, wanaanza wamefukuza watu kwenye kistendi kile cha pale mjini, wanaanza kumwaga changalawe. Mtaona wanamwaga changalawe, wanamwaga changalawe, wanatengeneza mambo yao kama yeye ambao wanatengeneza, kama viongozi wanakuja, kama mwenge unakuja. Sisi hatutaki hiyo kitu inayofanyika. Kwa nini mnaendelea kuteketeza pesa za serikali? Kwa nini hizo pesa msizipeleke kwenye sehemu maalum ya kile ya stendi kuliko mnaendelea kutengeneza hapo kufumba watu midomo? Hapo ni kuendelea kutumia pesa za serikali vibaya. Kwa nini msizipeleke kule kwenye kiwanja, kwenye stendi maalum iliyotengwa? Mnadanganya watu, mtatudanganya mpaka lini? Hiyo sehemu hiyo, kwa nini halmashauri sikae kutumia hicho kiwanja mnachopiga piga sasa hivi, mnachopiga piga changalawe, mkaandika mkawaomba watu wanaitwa nini hao watu wanaojenga majengo, wakaja kuwekeza hapo, wakaweka mall, wakatumia hata bilioni 20 wakajenga mall ya kisasa, kwa sababu ni sehemu ya biashara ile pale. Mkatafuta makampuni wakaja kuwekeza hapo, wakaweka mall, mkaendelea kulipa deni.
Mkautengeneza huo mji kuliko kuweka changalawe. Mnataka kutengeneza stendi sehemu ambako haifai kuwa stendi. Kuna bucha tuliongelea hapo juzi, tukatoa hiyo bucha. Ile bucha kuna mwekezaji alikuwa amewekeza pale, alikuwa ameweka vifaa vyote, mashine za kukata, za kufanyaje, ilikuwepo zimewekwa mle ndani. Kwa nchi zilizoendelea, mfano tu hata Kariakoo pale kuna watu wametoa kiwanja, weka kiwanja hiki hapa, jenga wewe, kwa sababu mimi sina uwezo wa kujenga. Tunaandikiana mikataba, baada ya miaka 10 na nirudishia jengo linakuwa langu. Kwa nini halmashauri ya Bukoba iliwafukuza wale wawekezaji hata kama walimaliza muda wao? Kwa nini haikuwapa muda wa kutosha wakaendelea kuwepo pale, wakatumia lile jengo na vifaa vilivyopo pale, wakamaliza, wakaondoka, wakaviacha vile vyombo, wakaikabidhi halmashauri? Ndio maendeleo yanavyopatikana siku zote. Kwa nini wakafukuzwa? Wakawaachia wachukue vyombo walivyokuwa wamewekeza waviuze, wakawaachia lile lidude lile pale ambalo linatumika kufanya kukatia nyama chafu lisilokuwa na maendeleo. Watu wanalishwa nyama ambazo zinatengenezewa sehemu ambako haifanani na haifanani kabisa na bucha. Kwa nini tunadumazwa na sisi tunaendelea kujidumaza na tunashindwa kuongea?
Kongore kwako Justin, umenena vyema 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 tena vyema haswa. Hakika una uchungu na mkoa wako, una uchungu na Tanzania yako. Mimi sidhani kama atakuwa na jingine la zaidi la kuongezea, kwa sababu Mr. Justin Kimodoi katuelezea kwa undani zaidi kuhusu hali halisi ya maeneo yetu hayo manne ambayo tumeamua kuyazungumzia leo hii. Ombi na shauku letu ni kwamba serikali yetu itaangalia maeneo haya kwa namna moja au nyingine. Sio maeneo hayo tu, lakini pia zipo kero nyingi mbalimbali ndani ya mkoa huu, kama ambavyo nishakwambia mwanzo kwamba katika mkoa wa Kagera na wilaya ya Bukoba mjini kwa ujumla bado kimeumana. Tunaomba serikali yetu na wizara zinazohusika na mambo tofauti tofauti, kutokana na kero tajwa katika makala zetu za Jicho la Tatu, muweze kuutazama mkoa huu na wilaya hii ya Bukoba mjini kwa namna nyingine, kwa jicho la tofauti kidogo, maana huko kuna madudu mengi yanaendelea. Mpaka wakati ujao,